Kutokea kule Chunya mkoani Mbeya tayari wamewasili Dar es Salaam. Hawa ni wale wachimba dhahabu kutokea Mbeya, Ken Gold tayari wako katika jiji lenye heka heka zake Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu, siku ya Jumatano pale KMC Complex. Hakuna sehemu nyingine ambapo Young Africans wanatamba tofauti na pale. Mchezo wa raundi ya kwanza waliruhusu goli moja la Ibrahim Bacca kule Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Safari hii vipi, wamejipangaje maandalizi? Usajili waliofanya dirisha dogo ni wa kutisha na kushtua. Wanakwenda kuwashtua Young Africans na kuondoka na alama tatu kuelekea Mbeya, ama mambo atakuwaje? Yuko hapa Jose Mkoko. Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo kwema?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda mzuri.
Habari za Dar es Salaam? Na jiji liko safi kwa sababu watu wananawili na mambo yako safi kabisa, ila joto kidogo, si tushazoea kule.
Umelionaje jiji?
Muda kama huu umevaa pullover, umevaa sweta, mambo mengine yanaendelea vizuri. Mimi nashukuru kwa kukutana na nyinyi. Najua mna kiu ya taarifa njema kutoka katika kikosi cha klabu ya Ken Gold. Klabu ya Ken Gold ni klabu pendwa sana kwa hivi sasa Tanzania, na klabu ambayo inafuatiliwa sana kwa usajili ambao tumefanya, lakini kwa uwekezaji ambao tumeufanya.
Sawa, mmeshafika Dar es Salaam mapema sana kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Young Africans. Lengo na dhumuni la kuwahi Dar es Salaam?
Lengo la kuwahi Dar es Salaam ni kuja kujiandaa vizuri. Unajua unapotoka Mbeya takriban kilomita 880 unakuja Dar es Salaam, lazima ufike mapema, na ukishafika mapema lazima upumzike, utulie, utulize kichwa, utulize akili kwa ajili ya kujiandaa kwenye maandalizi ya mwisho kabla ya kukutana na Young Africa. Kwa hiyo sisi tumekuja mapema ili kujiweka tayari kwa ajili ya mapambano, kupambania alama tatu dhidi ya Young Africa, kwa sababu malengo ya club ni kushinda michezo yote 14 iliyosalia. Na michezo 14 ikisalia, maana yake ukishinda alama tatu tatu una alama 42. Alama 42 una usalia kwenye ligi kwenye nafasi nzuri, kwa sababu hatutaki kucheza playoff wala hatutaki kushuka daraja, kwa sababu playoff ni bahati nasibu. Tuliona Mbeya City walicheza playoff na Mashujaa, mwisho wa siku Mbeya City wakadondoshwa chini, wakabakia kwenye ligi ya Championship. Sisi kama club tunatamani kwamba tuendelee kushindana kwenye mashindano haya ya ligi kuu ya NBC Premier League kwa misimu mingi zaidi, sio msimu huu, kwa sababu msimu huu ndo tumekuja, tunataka kwa misimu mingi zaidi. Kwa lazima tupambane kukusanya alama tatu kila mchezo, ikiwemo mchezo wa Young Africa.
Yanga wamekuwa na ubora mzuri sana katika uwanja wa KMC na kiwango kizuri sana, wakishinda zaidi ya goli 3 kwenda juu. Mchezo wa mwisho juzi wameshinda goli 4. Haiwapi hofu, lakini nyie pressure ikoje kukutana na Young Africans ambaye amehamishia nguvu kwenye ligi kuu?
Ni kweli Young Africa wanafanya vizuri, lakini haimzuii yeye kufungwa. Mifano iko hai. Young Africa ishafungwa na Tabora United, ambapo kila mtu alikuwa anajua Young Africa anashinda, lakini akafungwa na Tabora United, huyu Young Africa. Tusizungumze mechi ya Azam na Yanga kwa sababu kama Azam ilifunga Yanga, achana nao. Tutoe mfano tu hai kwamba Tabora alitoka kutoka sare na sisi, baadaye akacheza mchezo mmoja, si mchezo wa pili kukutana na Young Africa akashinda. Umeelewa? Kwa hiyo licha ya ubora aliokuwa nao klabu ya Young Africa, lakini anafungika, na football iko hivyo kwamba unaweza ukawa bora lakini ukafungika, unaweza ukawa mbovu lakini ukapata matokeo. Sisi klabu yetu kwa hivi sasa sio mbovu. Sisi klabu yetu sio mbaya. Klabu ya Ken Gold sasa hivi tumesajili vizuri. Tumesajili wachezaji ambao watakwenda kuziba midomo ya watu. Tumesajili wachezaji ambao watakwenda kufanya kazi kubwa kuhakikisha klabu inabaki. Na mzigo huu wote wa kusalia ligi kuu tumewapa wachezaji. Kwa hiyo tumewapa wachezaji mzigo wa kwamba tunahitaji timu yetu iweze kusalia na irejee Mbeya ikiwa imesalia ligi. Tunasaliaje kwenye ligi? Lazima tuanze kuchanga karata zetu mapema. Karata unazichangaje? Lazima umfunge kila mtu anayekuja. Sasa wa kwanza anayekuja baada ya usajili ni Young Africans. Kwa hiyo hakuna budi, lazima tupate alama tatu, then tumwangalie mwingine nani anaofuata ili atupe alama tatu. Na ukitaka kusalia kwenye ligi, kusanya alama mapema. Huku mwishoni kabisa huku ndio balaa sana, kwa sababu mambo ni magumu.
Mambo ni magumu.
Alafu hakuna sehemu iliyokuwa ngumu kwenye ligi kama mzunguko wa pili, kwa sababu mzunguko wa pili ndio mzunguko ambao mtu anakwenda kutajwa anayeshuka daraja, anakwenda kutajwa aliyekuwa bingwa, anakwenda kutajwa mshindi wa pili. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ligi mzunguko wa pili ndio lala salama. Kwa hiyo lazima tupambane. Sisi tumeingia sokoni kusajili wachezaji kwa ajili ya mapambano wa kusalia kwenye ligi.
Sawa, ni kama mnatangaza vita dhidi ya Young Africans kwenye mchezo huu.
Sio kama vita, mpira ndio ulivyo hivyo kwamba ukijiandaa vizuri utapata matokeo mazuri. Sisi kama klabu
Wana ile gusa achia twende kwao, unajua.
hatutangazi vita. Sisi kama klabu tunachozungumza hapa ni kukusanya alama tatu kwa mpinzani wetu, awe Young Africa, awe Simba, awe KMC, awe Pamba Jiji, awe Fountain Gate. Plani ya klabu ni kukusanya alama tatu kila mchezo kwa michezo 14, na sio alama tatu tu, tukusanye alama tatu na ushindi wa magoli mengi ili tupunguze uwiano wa magoli, kwa sababu sisi kwenye uwiano wa magoli tunadaiwa magoli mengi sana.
Kila mchezo.
Kwa hiyo ili upunguze uwiano wa magoli lazima kwanza ushinde, lakini unashindaje? Ushinde kwa magoli mengi. Sasa sisi kama club, mtu pekee ambaye hatutocheza naye kwa msimu huu, tumeshamalizana naye ni Singida Black Stars. Huyu hao wengine wote 14 tutakula nao sahani moja.
Sahani moja.
Kila mtu atupe alama tatu. Kama wewe tulikupa alama tatu, basi na utarudisha alama tatu. Kama tulishindwa kukupa alama tatu, sisi tutatupa alama tatu.
Vipi kwa wachezaji ambao tayari mmewasajili wakina Bernard Morrison ndugu yake, lakini kuna wakina Zawadi Mauya, wapo wakina James Msuva, kuhusiana na uhalali wa wao kucheza mchezo wa kesho na kuendelea mpaka hivi sasa, taarifa zikoje?
Kwa uhalali wa wachezaji tunapambana ili tukamilishe wachezaji wote, lakini kuna baadhi ya wachezaji kama watatu hivi wa kigeni ndio tunapambana nao katika hatua za mwisho, huenda tukawaona ama tusiwaone. Lakini wengi wao wachezaji ambao tumewasajili wapo, wale wachezaji wa ubaya wapo, wachezaji ambao watakwenda kutupa alama tatu wapo, sababu tumesajili wachezaji wengi, squad ina wachezaji 40.
Yeah.
Sasa kila mtu anahitaji kucheza na kila mtu anataka kuonesha ubora wake. Baadhi ya wachezaji tutawakosa, wengine watacheza.
Kwa Bernard Morrison, kama ameanza vitisho hivi na waajiri wake wa zamani akisema kwamba aidha wabadilishwe jina ili wao wafanye vizuri Ken Gold.
Bernard Morrison ni mtu ambaye ni mtu ambaye tuseme kama ni mtu wa kusherehesha.
Kusherehesha.
Ni mshereheshaji. Anafanya vile kuipa mileage club pia, kuipa mileage mechi yenyewe na mechi iendelee kuzungumzwa. Obvious kucheza na Simba, Yanga, Azam nani, mechi inazungumzwa tu.
Mechi inazungumzika.
Yes, yenyewe tunazungumzwa sababu hawa ni wamezaliwa muda mrefu. Na hata sisi wenyewe kama klabu ya Ken Gold tungezaliwa muda mrefu, basi sasa hivi na sisi pia tungekuwa tunazungumzwa sana. Hivi ambavyo tunazungumzwa kwa hivi sasa, tungezungumzwa mara 4 yake au mara 5 yake. Kwa hiyo Bernard Morrison ni mtu ambaye anatamani mafanikio ndani ya klabu. Hata ukizungumza naye muda mwingine anasema tu, natamani sana timu isalie msimu ujao niendelee kuipambania klabu. Na anatamani arejee mapema kwenye mazoezi ya pamoja kwa sababu amepewa program maalum na mwalimu Vladislav Erich pamoja na daktari wa timu. Huenda kuanzia juma hili basi katikati au mwishoni tunaweza tukaanza kumuona kwenye mazoezi na wenzake akijumuika na wale wengine wanaokuja safari watakutana naye Bernard Morrison akiwa uwanjani. Sasa imagine
Joseph Ali anasema hiyo kauli hiyo ya Bernard Morrison inawezekana ndio ikazidi kuiponza Ken Gold.
Kuwa sehemu ya mnawapa hasira.
Hapana, unajua watu wanashindwa kuelewa. Ken Gold ya sasa sio ile ya mzunguko wa kwanza.
Mzunguko wa kwanza.
Ken Gold ya sasa imebadilika sana kuanzia eneo la uchezaji hata management pia imebadilika sana, hata benchi la ufundi. Kwa hiyo hatuwezi kuja kwa vile kama wanavyodhania wao. Hata wenyewe Young Africa wanatuogopa. Yaani sio kwamba wanapozungumza hawahofii, wanahofia. Sisi klabu kubwa sasa hivi ni klabu ambayo inazungumzwa sana Tanzania, ni klabu ambayo tishio Tanzania, ni klabu ambayo kila Mtanzania anaizungumza klabu. Kwa hiyo Ally Kamwe, my brother, kwamba anafahamu ubora wa klabu ya Ken Gold kwa hivi sasa. Anajua ubora wa Ken Gold kwa hivi sasa. Na sisi si watu wa porojo. Sisi si watu wa kupapa.
Mpira upo. Wao wanagusa achia twende kwao.
Sisi tunachozungumza kwamba tunacheza mpira, tuhitaji matokeo kusalia kwenye ligi. Na wao wanagusa achia, sisi tunasaga mwagia.
Eh?
Kwa hiyo ukienda kule Chunya, neno hili sio geni.
Saga mwagia.
Labda uwe mgeni wa Chunya kwamba saga mwagia.
Mnamwagia wapi sisi?
Yaani ukishaona imefika stage kwenye dhahabu unasaga afu unamwagia, ujue dhahabu imeshakuwa tayari.
Shakuwa tayari.
Kwa hiyo tutawasaga Young Africa Jumatano, alafu tutawamwagia Jumatano, dhahabu itakuwa tayari.
Kwa mantiki ya programu aliyopewa Super Ben, Bernard Morrison ya peke yake, ina tafsiri kwamba huenda asiwepo kwenye mchezo wa Jumatano.
Hiyo ni kazi ya mwalimu. Sasa kama huenda kama akihitaji kumtumia sawa, asipomtumia sawa, ni mwalimu mwenyewe anaamua. Sasa tuna wachezaji 40, kwa hiyo yeyote anaweza akacheza wakati wowote ule. Yes, sio Bernard Morrison peke yake, kuna wachezaji wengi sana ambao wana uwezo wa kucheza katika timu yetu na wakatuletea matokeo chanya. Ndio maana tumewasajili wote hao kwa ajili ya mapambano.
Lolote kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanaamini wao Jumatano alama tatu ni za kwao na goli nyingi, lakini pia kwa mashabiki wa Ken Gold.
Mashabiki wa Young Africa wasije na matokeo yao mfukoni. Waje kuangalia mpira, waje kuona mpira, wasije na matokeo yao mfukoni. Nachowaomba hicho. Lakini kwa mashabiki wa klabu ya Ken Gold, najua tulipitia kipindi kigumu sana kwenye mzunguko wa kwanza. Tulipitia huzuni, manyanyaso, mateso kwenye mzunguko wa kwanza. Sasa mzunguko wa pili kuanzia kwenye Makarasha Day ilikuwa tarehe 29 na kuendelea huko ni furaha mpaka ligi inaisha.
Shukrani sana.
Asante sana.